Mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele wake ni wakili msomi shabiki lialia wekundu wa Msimbazi Simba. Naenda kuzungumza na mambo mbalimbali ya wekundu Msimbazi Simba. Wakili kwema?
Bwana kwema, mambo vipi?
Mungu anasaidia.
Kama kawaida.
Wakili, upande wa pili wanasema kile ambacho wachambuzi wengi walikuwa wanakitabiri msimu huu Simba Sport Club itaweza kuwa kama Arsenal. Yaani itamaliza season haina kikombe chochote. Mpaka sasa hivi Simba kaasalia kwenye michuano ya NBC. Wakili msomi.
Unaweza ukanitajia hao wachambuzi wengi? Hao wachambuzi wengi unaweza ukanitajia?
Wachambuzi tunawahifadhi kwa majina.
Eh?
Tunawahifadhi kwa majina.
Basi itawezekana sio wengi. Inawezekana ikawa wachambuzi wachache wa maslahi yao.
Wachambuzi wachache.
Wenye maslahi yao binafsi. Kwa wakizungumzia Simba kwa ubaya wanavyotaka hao, wanakuwa wanapata wanachotaka. Nafikiri hiyo ndio itakuwa sahihi.
Ila wakili, tunaona Simba Sport Club mpaka sasa hivi haipo kwenye CRDB, imeondoshwa. Sasa hivi yuko kwenye NBC tu. Pengine kile ambacho wanachokisema ndio kinachoendelea hivi sasa, manake imebakiza NBC ambao mpinzani wenu yuko juu kwa alama moja.
Kwanza ni kweli. Sasa hivi tumebaki mkononi na kombe la NBC baada ya kushindwa kuchukua kombe dhidi ya fainali ya CAF Confederation, lakini tunaenda kwenye hatua ya nusu fainali, pia tunafeli kwenda fainali. Si kwa bahati mbaya, tumefeli kutokana na njia za mpira zilikuwa hazitaki kupita hizo njia.
Mmefeli kutokana
Njia za mpira zilikuwa hazitambui namna ambavyo tumepangiwa ratiba ya kwenda kucheza. Kwa hiyo mchambuzi yote anayezungumza bila kuzungumza fact hii atakuwa anapotosha umma.
ila Simba si mna kikosi kipana.
Ni kweli tunacho kikosi kipana. Tunacho kikosi kipana, na ndio maana unaona tumepata matokeo kwenye mechi nyingi ngumu, lakini wachezaji sio matairi ya gari yale.
Lakini wachezaji
Sio matairi ya gari. Hata kama una kikosi kipana vipi, lakini bado kikosi cha kwanza kitabaki kuwa kikosi cha kwanza. Kikosi kipana haimaanishi kwamba ukitoka kucheza mechi wachezaji wakiwa kwenye uchovu utoe kikosi chote uweke kikosi chote. Haipo hivyo, hakuna duniani kote.
sio tafsiri ya kikosi kipana.
Hakuna duniani kote. Niambie timu inaweza kuthubutu kufanya hivyo. Yaani umtoe beki mbili anayecheza kikosi cha kwanza afanane kila kitu na beki mbili anayecheza kikosi cha pili.
Cha pili.
Sawa? Hiyo duniani hiyo timu hayupo, na huyo beki mjinga hivyo hayupo.
Lazima watakuwa wametofautiana.
Lazima watakaribiana lakini wanatofautiana. Umeelewa? Hawawezi kuwa na kiwango sawa kwa sababu, ngoja nikwambie kitu. Kipindi ambacho tumepitia Simba ni kipindi kigumu sana. Sawa? Angalia, tunatoka kucheza mechi ngumu. Unaposema mechi ngumu ni ya fainali dhidi ya timu ngumu. Umeelewa? Fainali iliyojaa ukilitimba.
Fainali ujao kilichipa.
Fainali ambayo ukiondoa uchovu tu wa kucheza kwa wachezaji, umeharibu psychology za wachezaji kutokana na matokeo, kutokana na aina ya uchezeshaji wa ile fainali. Sio jambo dogo. Kutoka hapo tena unaenda kucheza na timu ambayo iko Big Four kwenye ligi yako, alafu mechi back to back. Yaani unacheza mechi baada ya siku mbili unacheza naye tena mechi. Wewe ulitarajia nini kinaenda?
Ratiba imewanyong'onyesha.
Hakuna namna. Tulikuwa hatutaki kusababisha milio yoyote, hatukutaka kulalamika popote, hatukutaka kuzungumzia popote, tukasema tucheze hizi mechi. Na ndio hicho ambacho kimeenda kutokea. Si kwa bahati mbaya. Tumetolewa na sisi tumelizika. Tumelizika kuondoshwa kwenye mashindano.
Mmerizika kabisa wakili.
Tumelizika kuondoshwa kwenye mashindano ya CRDB Cup. Tumelizika bila shaka.
Mmerizika. Mmebakiza NBC sasa.
Ndio malengo yetu makubwa.
NBC ndio malengo yetu makubwa.
Ndio maana tunahitaji tu tarehe 15 watu walete timu, basi tujue kwamba tutakuwa kwenye ile hali uliyoiona.
Na hao tarehe 15 wamepokea mwaliko kutoka kwa Rayon Sports kutoka kule Rwanda.
Sidhani kama hilo ni jukumu letu. Sidhani. Hizo ni nyimbo tu, ngoma za vigodoro ambazo wanajipigia wenyewe, wanacheza wenyewe. Sidhani kama hilo sisi ni jukumu letu kwamba amepokea mwaliko. Kama ni timu ya mwaliko na kuacha ligi, basi tutafahamu hapo kwamba hii ni timu ya mwaliko ambayo inasubutu. Na ni kweli, kwanza unanikumbusha, Wanaweza kweli wasilete timu, kwa sababu ukizungumzia Yanga kwa mialiko hawajambo.
Yanga kwa mialiko.
Hawajambo. Waliwahi kualika Ikulu, wamealikwa Ikulu tu wamemwacha Faisali. Baada ya hapo waliposikia kuna ubwabwa. Baada ya hapo akaalikwa sijui Botswana vile, kulikuwa na ubwabwa kule. Rais wa Botswana akawaalika Yanga. Kwa hiyo ukizungumzia Yanga kwa mialiko, hata mashabiki wake si unaona sherehe wanazipenda sana, mara supu, mara sijui kualikana, kwa hiyo tunapika vijiwe vya kahawa, yani mialiko.
Wanapenda mialiko.
Ya, kwa hiyo kama wamealikwa huko inawezekana pia.
Kwa hiyo na wewe unaombea wasije ili muwe mabingwa.
Timu ya mialiko mimi siombei. Kama wajaja ni ujinga wao. TFF watajua namna gani au maamuzi gani ambayo yanahitajika. Sisi hatuna tena muda wa kupiga kelele na mtu kwamba aleti timu. Tunataka tuone na jeuri hiyo hawana. Na nikwambie tu kodi ambayo ipo.
Nipe kodi wakili.
Injinia anataka mechi ichezwe.
Engineer Hersi.
Arafati hataki mechi ichezwe. Umeelewa? Sasa tutaona nani zaidi. Arafati aliropoka. Sasa saa hizi itakuwaje?
Wakikubali.
Umeelewa kwamba hatutocheza tena. Umeelewa? Sasa tunataka tuone nani zaidi kati ya Arafati na injinia, injinia na wazee wa Yanga. Wazee wa Yanga leo wameunga mkono hatuchezi. Mashabiki wasiokuwa na akili nao wameunga mkono hatuchezi. Sasa sisi tumetulia tuone kwamba kweli hatuchezi
Na nyie tayari kituo kinachofuata ni dabi.
tarehe 15. Hakuna namna, ila tunaangalia misigano yao kwamba ni kweli wanaheshimiana, wanaheshimu maamuzi yao. Si tunataka tuone mwaka huu wanajeuri kweli?
Ya kuto kuleta timu.
Hawana.
Hao walikuwa majeuri hivyo watu.
Hawana jeuri yoyote, kuanzia hivyo vibabu vyao mpaka hao mashabiki wao hawana hiyo jeuri.
Ya kuto kuleta timu.
Wataleta timu watake wasitake. Mimi si ndio nipo hapa naongea. Wataleta timu kuanzia engineer wao, Arafati, sijui nani, hata hao viongozi wote wanaotegemea. Hata Mheshimiwa Mwigulu alisema hawacheze kupitia bungeni kule.
Acheze.
Wataleta tu timu, hawana hiyo jeuri.
Watacheza.
Hawana hiyo jeuri.
Wakili, miongoni mwa kuna mmoja wa wachambuzi alitweet mara baada ya mchezo kutamatika akasema Kamara Pinpin ni goalkeeper wa kawaida mno.
Mchezo upi? Yaani kuna maana wameongea wengi. Sasa sijajua ni mchezo upi, mchezo wa fainali, maana kuna mchambuzi aliongea, lakini pia sijajua kama michezo mingine inaendelea. Maana fainali Zanzibar kuna mchambuzi naye aliongea.
Goalkeeper wa kawaida mno.
Golikipa wa kawaida alihitajika kula makofi. Si ndio?
Tuipigie tu tuicement hiyo.
Hiyo, alafu tutakuja kwa huyu mwingine naye utaniambia fainali ipi. Kwanza nianze na huyu. Huyu ni mchambuzi ambaye anamtafutia chakula mwanae.
Anamtafutia.
Chakula mwanae hajaanza leo. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Huyu mchambuzi ni moja ya wachambuzi ambao wanakemea ni ushamba.
Wanakemea.
Ana lugha yake anatumia, huu ni ushamba. Sijui unanielewa?
Uelewa vizuri.
Niliwahi kumuona Hugo Lloris wa Tottenham Hotspur akiwa anagombana na Son.
Yeah.
Sawa eh?
Sawa.
Ugomvi mkubwa Hugo Lloris na Son, kuanzia uwanjani mpaka vyumbani. Golikipa na mchezaji wake wa ndani, kiungo mshambuliaji. Ugomvi, unajua ugomvi mkubwa.
Leo mgomvi niliona hii.
Wale sio wako Uingereza, kitovu cha mpira ndugu yangu.
Yeah. EPL.
EPL. Sasa wewe kama jemedali unaokemea kwamba huu ni ushamba, unawezaje kusubutu kutoka kwenye kinywa chako kuandika maneno yako ya kusema kwamba yule kama alitakiwa ale vibao?
Au kutokana na
Yule anamtafutia, hakuna cha kutokana, anamtafutia ulaji Aishi Manula. Anampambania Aishi Manula. Na ndio maana mimi huwaga sipepesi ndugu yangu.
leo
Sio kwa sababu nilimsifia jana, leo kuna matukio kadhaa yameongozana, jemedali hajayasemea ukweli. Hajayasemea lugha ya huu ni ushamba. Matukio kadhaa nakupa. Tulicheza mechi Meja Isamuhyo Simba. Sawa eh? JKT Tanzania dhidi ya Simba. Kuna matukio ya kishamba yalitokea pale.
Meja Jenerali Isamuhyo.
Meja Jenerali, matukio ya kishamba yalitokea pale, ikiwepo staff wake kutaka kuingia uwanjani na kutaka kumpiga kocha nani, refari. Sawa eh? Akala umeme anaingizwa ndani.
Kuna matukio ya kishamba alitokea, anakemeaga mashabiki. Mimi eneo niliokaa kama wakili msomi, kuna mshamba alikuwa anataka kutupiga akiwa anatumia cheo chake. Alitakiwa aseme huu ni ushamba,
Lakini hakusema.
hakusema. Umeelewa? Achana na hiyo. Baada ya siku moja kuna mechi iliyofuata ni mechi ya Simba Queen na JKT Queen. Sawa? Moja ya staff wetu kwenye upande wa habari. Sawa? Alichaniwa mpaka nguo. Fujo. Jemedari ya kusema huu ni ushamba.
Alikaa kimya.
Alikaa kimya. Sawa? Jemedari anaenda kuleta ushamba, anamzungumzia Kamara kwa kusema kwamba Kamara alitakiwa apigwe vibao na ngoma. Wachezaji kusigana iliwahi kutokea Ali Salim na Che Fondoh Malone. Sawa? Mbona tujawahi kusikia? Hii ni vita tu ya ulaji. Jemedari anampigania Aishi Manula kwenye swala kwamba Kamara aondoke, Manula apate namba, Manula abaki.
Ila hapo hapo wakili, kwenye Manula na Kamara, umemuona Manula akicheza na Kamara pia. Watu mara baada ya mchezo kutamatika wa CRDB dhidi ya Singida, wanasimba wengi sana kwa kuna midaharo wakaanza kumkumbuka Manula.
Kwanza unayekumbuka kitu kwa sababu ya tatizo lililokupata, mimi ndo labda nitumie huo ndio ushamba.
Ndio ushamba wenyewe.
Yaani wewe mwana Simba kabisa umtoe utu Kamara kwenye mechi moja, wewe inawezekana hiyo?
Inakuwa ngumu.
Sawa. Pilipili Kamara amefanya matukio ya maana sana mpaka Simba inaenda kucheza fainali. Mechi ya kwanza tu ya mtoano na Tripoli, Kamara sevu zake zinatupeleka hatua ya makundi. Kamara kama sio uthubutu wake, tulikuwa tunaishia hatua ya robo fainali, nachukua penalti mbili.
Anazificha.
Yaani mimi na akili zangu timamu nije nimsahau Kamara kwenye tukio moja? Hakuna golikipa au mchezaji yoyote duniani asiyefanya makosa.
Makosa yapo.
Makosa yapo. Sawa? Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa tuzingatie, tusiwe tunaingia kwenye mitego midogo midogo. Huyo Manula si ndio huyo wanaosema kwamba ameuza amekula goli 5? Mimi sijawahi kusema wala kusubutu kusema.
Kumsema Manula.
Sijawahi. Lakini si ndio hao mashabiki wanaosema kala goli 5 kauza?
Ndio wanasema mashabiki.
Sawa? Mimi huwezi kunisikia kwenye huo upuzi ninyanyue kichwa changu. Ila mchezaji yoyote anaipambania Simba, mimi siwezi kumsema vibaya. Sijui unanielewa. Kiongozi yoyote anaipambania Simba, mimi siwezi kusubutu kumsema vibaya kwa sababu ni kawaida kuwa na siku mbaya kazini.
Wakili, tumalize na hili. Msimu huu mkikosa ubingwa mnatengeneza bado timu.
Kwanza kabla hatujamaliza, mchambuzi gani mwingine wewe uliosema kwamba kaongelea?
Kuna
Kamara.
mchambuzi mmoja kutoka kituo kingine cha matangazo alisema zile asilimia ambazo aliwapa Simba Sport Club zinazidi kushuka, na mtu anaoshia zile asilimia ni goalkeeper wao Musa Kamara Pin Pin.
Ni Nasri au? Ni Nasri Alfan?
Alisema hivyo.
Ni Nasri? Nasri. Sasa Nasri na mchambuzi. Yaani kabisa kwenye ubongo wako ukae kwenye wachambuzi watoke mbele unamtoa Nasri Alfan. Si utakuwa una akili? Ana uchambuzi gani yule?
Anaongea
Hakuna kitu kichomweka pale zaidi ya rangi tu.
hamna kitu
Dada Wasafi wanahitaji ile rangi yake.
ya watu.
Yaani Nasri Alfani naye wachambuzi watoke mbele naye anatoka. Ana uchambuzi gani?
Sana chimbua boli.
Wewe una kwenye akili zako timamu. Mtu mwenye akili timamu, mwanamume. Ligi inaanza tu, Simba hata ikiwa na wachezaji wa aina gani, Simba anaenda kubato kwenye ubingwa wa Tanzania. Huwezi kumpa 4%. Sio Simba tu Tanzania. Ligi inaanza Misri tu. Zamalek hata mbovu vipi, huwezi kumweka Pyramid, unamweka Zamalek. Anaenda kubato kwenye ubingwa wa Misri. Ligi inaanza tu Sauzi, lazima utawataja tu Orlando, Mamelodi, Kaizer, sawa. Ligi inaanza tu Ujerumani, lazima utamtaja Dortmund, utamtaja Bayern. Sijui unanielewa? Hata Bayer Leverkusen aliochukua juzi kati kwa miaka ya karibuni, Dortmund, Bayern. Ligi inaanza tu Spain, lazima utamtaja tu Barcelona, utamtaja D Madrid. Sijui unanielewa? Huwezi kumweka Atletico. Ligi inaanza Uingereza, lazima utataja tu Man U na ubovu wake, ana asilimia zake. Sijui umenielewa? Kwa sababu tayari ameshasubutu. Umenielewa? Utamtaja Chelsea, utamwacha Arsenal kwa sababu rekodi zake zishapotea. Mimi ni shabiki wa Arsenal ujue. Sijui umenielewa? Kwa sababu Arsenal kwa miaka mingi na miaka karibuni ubingwa anaokaribia afu anaupoteza.
Anaupoteza.
Huwezi kumweka.
Sijui unanipata eh? Ana miaka sasa inaenda 30, 28, hajachukua ubingwa. Huyu mtu unamtoa kabisa. Ikitokea. Sijui umenielewa?
Imekutwa.
Lakini huwezi kumtoa Liverpool, huwezi kumtoa Man City, huwezi kumpa 4% umpe Simba bingwa mara 4 mfululizo anampokea Yanga. Yaani kwenye miaka 10 karibuni sijui na 3 na 5 ni Simba na Yanga.
Wanapishana.
Alafu wewe kwa akili zako timamu uniambie mchambuzi umpe Simba 4% msimu unaenda kwanza.
Au kutokana na yale maingizo mapya.
Hakuna. Yani ndio maana nakwambia achana na maingizo. Umeona ukubwa wa Simba?
Unauona ukubwa wa Simba.
Kachukua wachezaji wa Tabora waje kucheza Simba. Simba inashika 4 bora. Inakaa pale kwenye 4 bora au 3 bora. Huo ni ukubwa wa timu. Yaani timu kubwa ipe respect zake hata kama ikoje. Sijui unanipata?
Hakuipa heshima hiyo.
Ana akili ya uchambuzi wa mpira. Kwani tusimalize bobu?
Ana
Hana akili ya uchambuzi wa mpira, ana akili ya kuongea tu na kufikia barabara. Unajua mtu mwenye akili ya kufikia barabara, kuangalia gari huku na huku, au ana akili za kujua njia ya kuendea chooni?
Basi.
Kuna namna. Yani wewe niambie Nasri, wachambuzi Nasri anatoka. Ulisema kwamba nipe swali lako, achana nayo Nasri. Sasa tayari shafubaa huyu. Na sio Nasri.
Nasi
Nasri shafubaa. Alafu kuna katoto kengine na kanakuja kufubaa.
Kanani.
Mimi nakwambia hakana muda mrefu.
Kanani yako kataje?
Hans Rafael hakina muda mrefu kwenye uchambuzi. Kwa sababu nimetoka kukwambia timu kubwa hapa. Alafu kuna wachambuzi wakubwa. Unataka yani wakongwe, wabobevu. Unajua ukimtaja kwa mfano Hans Rafael, uchambuzi wake hana miaka mitano, hana. Sawa eh? Kameibuka. Kwa hiyo kanahitaji kukua kupitia wakubwa.
Wakubwa zake.
Si unanipata eh? Sasa unapoweka bato kwa kujifanya watu tuheshimiane. Unajua hata labda mimi nikwambie. Kila kazi na miko yake. Mmeniona mimi? Mimi kuna watu au watu wanaongea mpira hususan kwenye klabu yangu ya Simba. Sisi mashabiki wakiwepo, mimi na respect, najifunza kwao.
Unatulia.
Mimi si wakili msomi, najifunza kwao. Umeelewa eh? Sio kwamba nanyamaza, naongea ila naokota kitu kutoka kwao pamoja na kuongea. Sibishani. Hansi anatakiwa kwanza awe na heshima.
Aheshimu.
Aheshimu waliomtangulia. Sijui unanielewa? Watu walioheshimu waliowatangulia wamekuwa. Unajua kwa mfano saizi unamwongelea Jeffrey.
Jeffrey.
Jeffrey anaingia kwenye tasnia anawakuta kina Shaffih Dauda.
Yeah.
Sawa? Klaus yuko. Jeff mpaka sasa pale ukomavu nalokuwa kuwaheshimu wale waliomtangulia. Kutokubishana nao mabato ya ligi tu kwamba ya kitoto. Unajua kale ka Hans kana ligi ya kitoto. Kwa nini nakwambia hivi? Simetoka kukwambia Jemedari hajatenda haki hapa.
Hajatenda haki.
Lakini Hans anapenda kubishana na kina Jemedari. Hata kitu kikuwa cha ukweli anataka aonekane kwamba amesimama kwenye misimamo yake. Hakuna kazi inayoenda hivyo.
Kuna kitu kama hicho.
Hakuna. Umeelewa? Bado mdogo sana. Kuna siku nilikuwa nasikiza mdao. Anaelimishwa kitu. Tena akiangalia akiwa asipokuwa makini, anakiponza hata kituo chake cha kazi.
Asipokuwa makini.
Mimi nakuhakikishia kuna siku alikuwa anaongelea kwamba mechi iliyochezwa Meja Isamuhyo. Kuna mechi ilichezwa pale JKT.
JKT na nani? Na Simba au na Yanga?
Sio na Yanga. Sijui na Simba, lakini kuna mechi ilichezwa pale. Sio mechi ya nusu finali. Yes, mechi ya nusu finali JKT na Yanga imechezwa Mkwakwani.
Tanga hiyo.
Sawa. Kuna ilizi zilionekana. Golikipa na wachezaji kadhaa. Na nani Hans Rafael moja kwa moja akawashutumu uongozi wa JKT. Baada ya hapo akampigia Jemedari, si ndio CEO? Akasema Jemedari akasema sisi kwenye uongozi hakuna hicho kitu, hakuna maelekezo hayo.
Hakuna kitu kama hicho.
Tena mnapoenda mbali ni nani amefanya? Kama wewe unang'ang'ania, amemtaja Hans, unang'ang'ania, unaweza kunitajia? Je, ni Meja? Je, ni mimi CEO? Je, ni captain nani? Je, ni nani kafanya hicho?
Kafanya kitu kama hicho.
Umeelewa? Lakini akawa amerudi anang'ang'ania pale. Unaweza ukakiponza kituo chako cha kazi, lakini Kwa uelewa wake mdogo anaamini anasimamia hoja yake. Juzi umemsikia tena anabishana tena na Jemedari. Huwezi kunipangia mimi kwenye swala kwamba kuna vilabu vimepeleka barua shirikisho kwamba vinagomea mechi.
Barua.
Jemedari akawa anasema hivyo vilabu havipo. Hansi akasema mimi nimethibitisha, tupe
Ulizothibitisha.
hivyo vilabu vitatu. Mimi kama mwandishi nimefanya, mwandishi huwezi kunipinga, nimefanya kazi yangu. Yaani ni ubishi ambao wa kitoto hauwezi kukusaidia kwenye kukua kwako. Umeelewa? Kwa hiyo aka nako mimi nakwambia hapa, akana muda mrefu.
Aka.
Kakiende kama akajajifunza, kakiendelea hivi aka katoto kanapotea mapema sana kwenye tasnia ya uandishi.
Tunakapo
Taswa ya uchambuzi. Hatukapotezi, kanapotea kenyewe.
kenyewe.
Sijui unanielewa eh? Yani kawe makini sana. Mimi nakwambia ukweli ndugu yangu.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.